Jina la Yesu ni la thamani sana, hakuna kamwe tena jina kama hili, ni tumaini pekee la dunia. Wakati dhoruba na mashaka vimetanda.
Mpendwa msikilizaji, leo ni tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa wa Mara, nikukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Asubuhi ya leo somo letu linasema mpatanishi pekee. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili na mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mpendwa msikilizaji, wale wote wanaojaribu kutoa udhuru au kuficha dhambi zao na kuziruhusu kubaki kwenye vitabu vya mbinguni bila kuziungama na kusamehewa watashindwa na Shetani. Kadri taaluma yao inavyozidi kutukuka na kadri wanavyozidi kuheshimiwa kwa nafasi walizonazo, ndivyo mwenendo wao unavyozidi kuwa mbaya machoni pa Mungu, na ndivyo ushindi wa adui wao mkuu unavyokuwa uhakika zaidi. Wale wanaochelewesha maandalizi kwa ajili ya siku ya Mungu hawataweza kuipata wakati wa taabu au wakati wowote baadaye. Kesi yao wote hao haina matumaini. Haihitajiki kwako kuungama kwa wale ambao hawajui dhambi na makosa yako. Sio wajibu wako kutangaza toba yako ambapo itawafanya wasioamini kufurahia, bali kwa wale ambao ni sawa kwao, ambao hawatautumia vibaya ubaya wako. Ungama sawasawa na neno la Mungu na waache wakuombee, na Mungu ataikubali kazi yako na atakuponya. Kwa ajili ya nafsi yako, kubali kushawishiwa ili ukamilishe kazi kwa ajili ya umilele. Weka kando kiburi chako, ubatili wako na ufanye kazi iliyonyoofu. Rudi tena kundini, mchungaji yu tayari kukupokea. Ungama na ufanye matendo yako ya awali na upate kibali cha Mungu tena. Yesu Kristo ndiye mkombozi wako, hata yachukulia vibaya maungamo yako ya unyenyekevu. Ikiwa unayo dhambi ya tabia ya sirini, iungame kwa Yesu, yeye ambaye ni mpatanishi pekee kati ya Mungu na wanadamu. Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa kwanza, kama tulivyoona, inasema, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Ikiwa umetenda dhambi kwa kumnyima Mungu zaka zake na sadaka zake, ungama hatia yako kwa Mungu na kwa kanisa, na utii agizo ambalo amekupa katika Malaki 3 mstari wa 10, akisema, leteni zaka zote ghalani. Watu wa Mungu sharti wafanye mambo kwa uelewa. Hawapaswi kuridhika mpaka kila dhambi inayofahamika imeungamwa. Kisha ni nafasi na wajibu wao kuamini kuwa Yesu amewakubali. Hawapaswi kusubiri wengine wapambane kupita gizani na kupata ushindi kwa ajili yao kufurahia. Furaha hiyo itakuwa ni ya kitambo tu, lakini Mungu anapaswa kutumikiwa kutokana na kanuni badala ya kutokana na hisia. Hebu kazi yako ya kila siku isikutenge katika hili. Tumia muda kuomba, na unapokuwa ukiomba, amini kwamba Mungu anakusikia. Tafakari zaidi. Je, nina hiari kupokea msamaha ambayo Yesu ananipatia leo? Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo umeweza kutupatia asubuhi ya leo kutafakari neno lako. Wewe ambaye ni mpatanishi na mwombezi wetu, asubuhi ya leo tunakuja kwako kabla ya kuingia katika chumba cha hukumu. Tafadhali simama upande wetu, tukumbushe makosa yetu na utusaidie kuweza kuyaungama ili yaondolewe katika vitabu vya kumbukumbu za mbinguni. Pale ambapo majina yetu yatakaposomwa, basi usimame na kukiri ya kuwa damu yako iliyomwagika msalabani ilitosha kutusafisha. Hili ndilo ombi letu katika jina lako. Amina.
Jina la Yesu ni la thamani sana, hakuna kamwe tena jina kama hili, ni tumaini pekee la dunia. Wakati dhoruba na mashaka vimetanda, tumai pekee limebaki kwake Yesu tu. Dunia haina msaada, kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili.